Na leo tunaanzia huko Nigeria ambapo wagombea urais nchini humo wamekamilisha kampeni zao hivi leo wakijiandaa kesho na uchaguzi mkuu katika taifa hilo lenye idadi kubwa ya watu barani Africa. Rais Muhammadu Buhari alihutubia umati mkubwa wa wafuasi wake katika jimbo lake la Katsina kaskazini magharibi mwa nchi, wakati mpinzani wake Atiku Abubakar alifanya kampeni yake ya mwisho Adamawa, mahali alikozaliwa kaskazini mashariki. Buhari mwenye umri wa miaka 76 anataka kutawala tena katika muhula wa miaka 4, lakini anakabiliwa na upinzani mkubwa kutoka kwa Abubakar mwenye umri wa miaka 72 ambaye amelenga zaidi kampeni zake kukosoa rekodi za Buhari. Kura za maoni zimekuwa hazina uhakika, lakini wachambuzi wa mambo wanatarajia ushindani mkubwa huku matokeo yakiwa yamepangwa kutolewa mapema wiki ijayo. Na wakati huo huo tunaungana na mwandishi wetu Collins Atohengbe moja kwa moja kutoka Nigeria kutuarifu kuhusu yanayojiri kuelekea uchaguzi mkuu. Karibu sana Collins, na kwanza kabisa kuna wagombea takriban 70. Je, wachambuzi wa mambo wanabashiri nini kati ya wagombea hao?
Kwanza Rais Buhari amesema kwamba atasaidia sana kuona akichaguliwa mara ya pili atakuwa na mpango wa kuhakikisha kwamba uchumi utawekwa jinsi ya kuridhisha mahitaji yake na wananchi tangu mwaka 2015. Amesema kwamba ana nia ya kuhakikisha kuwa usalama nchini Nigeria utawekwa jinsi ya kwa watu kuwe na uaminifu wa kwamba hatakuwa matatizo. Vile vile anataka kueneza zaidi sehemu zote za mapato kwa Nigeria kuweza kuridhisha siasa ambaye imewekwa kwenye njia ya demokrasia. Ameahidi ataendelea na vita vyake dhidi ya ufisadi na matendo mabaya mno ya watu. Anakasema kwamba katika maoni yake kila mtu ana haki ya kutoa, ya kuwapigia watakao voti ya kura yao kuchagua watu ambao wanaopenda, lakini kwa yeye angependa kupewa nafasi hii ya kuweza
Lakini je wananchi Collins, Collins, je, wananchi kwa ujumla wako tayari katika uchaguzi huu ambao unaonekana una upinzani mkubwa?
Kweli wananchi wote wako tayari. Baada ya kampeni kumaliza leo saa 6 usiku, watakuwa karibu watu wapatao milioni 84 watatoka nje kupiga kura. Wako tayari, wamesema kwamba watachagua watu ambao wanaamini atasaidia wakaweza kupandisha heshima ya Nigeria katika uchumi, swala la kazi kwa vijana na nafasi kwa wanawake kupata heshima na kupewa nafasi kubwa sana, sana katika siasa ya nchi.
Wagombea hawa wote wawili wanaonekana kwamba ujumbe katika kampeni zao unafanana, kuanzia rushwa mpaka uchumi unaotegemea mafuta. Je, sasa hawa wapiga kura wanaona kwamba ni mgombea gani zaidi ambaye anawagusa?
Kutoka hesabu iliyotolewa na upande wa APC, yani chama tawala, wanasema kwamba rais mtawala Buhari atashinda. Kutoka PDP wanasema kwamba wanaamini kwamba watashinda. Kwa kweli hao wawili wana wafuasi zaidi. Iko lazima kutaja kwamba kuna Wanigeria wengi ambao wanajiona ni wakati kubadilisha viongozi kuja kwa mtu mpya ambaye hajawa kushiriki katika siasa tangu zamani. Maana ni kwamba wanajiona Rais Buhari ni mzee sana na Atiku Abubakar pia wanasogeana kwa umri. Kwa hivyo inaonekana kwamba kunaweza kutokea ajabu kubwa sana baada ya kura.
Lakini pia nafahamu kwamba tume ya uchaguzi itakuwa imejipanga vizuri. Je, kuhusu vifaa vya kupigia kura, maandalizi yakoje?
Kuna habari mbaya sana ya afisi za shirika la uchaguzi kuchomwa moto katika sehemu mbalimbali ya nchi, lakini tume la uchaguzi inaendelea kutuma vifaa vya kupiga kura na msaada wa jeshi la anga pamoja na safari za anga katika mashirika binafsi. Inaonekana kwamba kabla ya usiku, kabla ya saa 6 hadi alfajiri ya siku ya Jumamosi vifaa vitakuwa vimeshafika sehemu zote.
Sawa sawa.
Kwa hivyo inashughulika sana, inatumia
Sawa sawa, sawa sawa Collins. Basi nikushukuru sana kushiriki nasi siku ya leo, naendelea kukaa vizuri, tutaendelea kuwasiliana na wewe katika matangazo yetu mengine.